Ni imani yangu uko poa kabisa, mambo yako yapo sawa sawia, na leo moja kwa moja na kuleta na Zuchu. Zuchu sasa hivi amekuwa ni kati ya mastaa ambao wanaongelewa sana nchini Tanzania, na sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea Zuchu kuongelewa au kufuatiliwa sana ni ile story ya kusema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Mwanzoni kuna baadhi ya watu wengi walikataa kwamba haiwezekani Diamond Platnumz kutoka na Zuchu, na Zuchu kuna interview ambayo aliulizwa maswali mbalimbali akasema kwamba yeye anamchukulia Diamond Platnumz kama kaka yake, hivyo inakuwa ni ngumu sana kumfanya Diamond Platnumz kama mpenzi wake na vitu kama hivyo. Lakini mwishoni Mange Kimambi akaja kufichua siri kwamba ni kweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na Mange Kimambi alionyesha ushahidi wa video inayomuonyesha Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika gari katika mahaba mazito kabisa, na toka siku ile idadi ya watu wengi wakaanza kuamini kwamba kweli huenda Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini leo hii moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu kuna maneno ambayo Zuchu amemwandikia Diamond Platnumz, na hii inaashiria namna gani ambavyo Zuchu amefall in love na Diamond Platnumz, namna gani ambavyo Zuchu ameanza kumpenda Diamond Platnumz, ukiachana na kwamba Diamond Platnumz ni bosi wake. Sasa hivi Zuchu anaonyesha mapenzi makubwa kabisa kwa Diamond Platnumz. Basi moja kwa moja kupitia Instagram Zuchu ameposti video, ameposti picha. Hii picha inaonyesha ule mdoli ambao alipokea siku iliyopita, na alipopokea huu mdoli alisema kwamba ule mdoli amepelekewa na mpenzi wake, lakini hakumtaja ni nani. Hivyo watu wengi sana wakahisi kwamba huenda moja kwa moja huyo ni Diamond Platnumz ndiye ambaye alimpelekea Zuchu zawadi ya mdoli. Sasa leo hii Zuchu ameposti hiyo picha ya mdoli na ameandika maneno yafuatayo pale kupitia Instagram. Ameandika kama ifuatavyo. Amesema, alafu bebi wangu kasema Teddy wangu msimfananishe na tudoli tudogo, hapendezi kabisa. Kasema huyu sio normal Teddy, huyu ni Teddy Big of White, kwamba mdoli wa Zuchu ambao alipelekewa na Diamond Platnumz haufanani wala hauendani na midoli ya watu wengine. Huu ni mdoli special kabisa. Kwanza kabisa ni mkubwa, alafu pia una rangi nyeupe, kwa sababu midoli mingi aina hii na kwa sio mikubwa kivile, lakini pia rangi yake inakuwa ya brown na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu anasema kwamba mdoli alioletewa na mpenzi wake ni mdoli wa tofauti kabisa, ni mdoli wa kipekee. Watu wengi sana pale chini kuna comment mbalimbali wakaanza kusema kweli haya yote lazima aongee kwa sababu bebi wako ni mtandale, na huyo ni Diamond Platnumz ndiye ambaye anahisiwa kwamba ndiye mpenzi wa Zuchu sasa hivi. Na Zuchu mara nyingi sana sasa hivi anapenda kumdekia Diamond Platnumz, anapenda kuandika vimaneno mbalimbali kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii ni dhahiri kabisa inaashiria kwamba sasa hivi Zuchu amefall in love mazima kabisa na Diamond Platnumz. Sasa mwanzoni kuna story mbalimbali ambazo ilisemekana kwamba kutakuwa kuna ndoa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hivyo tunazidi kusubiria kwa hamu kabisa kuona kwamba ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu itaishia wapi, kwa sababu kulikuwa kuna vimaneno kwamba mama Diamond Platnumz hatosapoti ndoa ya watoto wao, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi inaonekana familia ya Diamond Platnumz inaanza kumpenda taratibu kabisa Zuchu na inaanza kuonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Zuchu kwa sababu ni mkwe wao. Hii yote ni jambo la furaha sana, ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kwa hamu kuona kama ni kweli kuna siku itatokea Zuchu atafunga ndoa na familia ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kwa sababu mwanzoni kulikuwa kuna maneno, kuna pingamizi nyingi na vitu kama hivyo. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stories mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.